Maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makata, Ibn Taymiyyah kasema. Alafu hapa kamswalia nani? Kamswalia Mtume. Ametajwa nani? Ibn Taymiyyah. Watu wanamswalia nani? Mtume. Na tumekuja kumsifu nani? Mtume. Lakini anayeswaliwa ni nani? Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo wanasema yeye kasema yafaa, maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa. Funueni makatwa. Tukisema makatwa ni kurasa za vitabu, manake rudini katika vitabu mkasome. Ibn Taymiyyah akasema kwamba maulidi yanafaa. Sasa hata kama kuna mtu wa ngoma huko nje, basi akae vizuri asikize kabisa kwamba kweli Ibn Taymiyyah akasema kwamba maulidi kweli ni bid'a. Tuko pamoja mashehe? Watu wa Mawa waliimba ya kwao wakasemaje? Waambieni, waambieni wapingao maulidi, hata nini hata nini hauweshi uhasidi, hamuoni hamuoni kila uchao huzidi, maulidi yapo Jida kule Maka ni ziada, kama kwenu si faida kwetu siye ni ibada, hamuoni hamuoni. Tuko pamoja mashehe? Kwa hiyo watu wa Mawa na wao waliimba kwamba waambieni waambieni wapingao maulidi, hata nini hata nini hauishi uhasidi, maulidi yapo Jida, yani Saudia. Saudia kule watu wafanya maulidi, wanasema wao masufi kwamba maulidi yapo Jida. Sasa hata kama nyinyi mtakemea bado. Kwa hiyo wakatutaka kwamba turudi katika vitabu, twende tukasome, tuangalie, tutagundua kwamba maulidi sio bid'a kwa mtazamo wao. Sasa sisi tutaangalia, kabla ya kumwangalia Ibn Taymiyyah, tutaangalia kwanza wao wenyewe wanasemaje katika vitabu vyao. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabla sijanukuu, kuna shekh anaitwa Sheikh Muhammad Bakari. Sheikh Muhammad Bakari ndiyo muasisi wa chuo cha Shamsul Maarif ambacho kipo Duga kule, ndiyo muasisi wa chuo kile. Baada ya kutoka Tamta akaenda kuasisi chuo kule Duga ambacho kinajulikanwa Shamsul Maarif. Aliandika kitabu ambacho kinaitwa As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa. Kitabu hiki kilikuwa ni radi kwa Answari. Lakini kabla ya kunukuu maneno yake huyu shekhe, kwa sababu wao wametutaka kwamba sisi Answari turudi kwenye vitabu tukasome, tutakuta kwamba maulidi sio nini, sio bidaa. Lakini kwanza tuangalie maulidi yametokea wapi. Tuangalie asili ya maulidi yametokea wapi. Wanachuoni wanasema wa idha rajana ila kutubi tarikh, tutakaporudi katika vitabu vya tarikhi, najidu anna ma yusamma bilihtifali almaulidi nabawi bid'atun muhdatha. Wanachuoni wanasema tukirudi katika vitabu vya tarehe za Kiislamu tutakuta zile sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume ni bid'a iliyozushwa.
Kana awwalu man ahdathaha humul Fatimiyun, watu wa kwanza kuyazusha maulidi walikuwa ni Shia, ndiyo watu wa kwanza. Hakuna shekhe wa ngoma, hakuna shekhe wa ngoma ambaye anakataa hili. Muulize shekhe yoyote wa maulidi, mwambie mtu wa kwanza kuanzisha maulidi ni nani, atakwambia ni Shia. Kwa hiyo Shia ndio watu wa kwanza kuyaanzisha maulidi na kuthibitisha kwamba kweli maulidi yana ushia, kuthibitisha kwamba maulidi ni ushia na maulidi yana ushia, hata kama yasomwa na Waislamu, lakini maulidi yana ushia. Kama mshawahi hudhuria kwenye sherehe za maulidi, kama mshawahi kuhudhuria katika sherehe za maulidi, maulidi huwa yakianza kuna nyimbo za imbwa pale, nasema Ilahi ya karimu bihaqi khamsa bihaqi alil kisa unzur ilaina. Wanasema ewe Mola wetu mtukufu, bihaqi ahli kisa, kwa haki ya watu watano, ahlul kisa, kwa haki ya watu watano, basi undhuru ilaina, tunaomba ututazame. Tukirudi katika itikadi ya Shia, Shia wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na nguo inaitwa kisau. Nguo hii Mtume alimfunika Ali, akamfunika na Hasan, akamfunika na Husaini, akamfunika na Fatima, na yeye mwenyewe Mtume akawa ni mtu wa tano. Watu wangapi hao? Watano: Mtume, Ali, Fatima na Hasan na Husaini. Kwa hiyo hao watu watano ndio wanaitwa ahlul kisa. Ahlul kisa. Kwa nini waliitwa ahlul kisa? Kwa sababu walifunikwa na nguo inayoitwa kisau. Tuko pamoja? Maulidi yakimalizika, kuna kasida inaimbwa, ya Allahu biha ya Allahu biha ya Allahu bihusnil khatima li khamsatun utfi bihim naral jahimil hatima al-Mustafa wal-Murtada wa ibnahuma wal-Fatima. Anasema li, mshia anasema li khamsatun, mimi mshia na watu watano. Utufi bihim nara aljahim walhatima, nazima kupitia hao watu watano moto wa jahannam. Muona hiyo? Wa kwanza akasema al-Mustafa, mtume, wal-Murtada ni Ali, wa benahuma ni Hasan na Husaini, wal-Fatima na Fatima. Hawa ni watu watano upande wa Shia. Mshia anasema mimi nikiwataja hawa watu watano basi nao uwezo wa kuuzima moto wa jahannam. Huu ni ukafiri, sio ukafiri? Ndio tunasema kwamba maulidi ni ushia. Akatae atakayekataa, maana watu wataanza hawa answari hawa kila kitu bid'a, kila kitu bid'a, mbona mnatumia simu? Sasa simu na dini wapi na wapi? Lakini haya mashairi haya ni kufuru, na viona wanafunzi wanaimbishwa li khamsatun utufi biha harral waba wal hatima al Mustafa wal Murtada wa binahuma wal Fatima. Mtafute mwanafunzi anayesoma katika madrasa za kisufi za watu wa maulidi, muulize kama kasida hii haijui. Ukianza kuisoma tutakwambia hiyo tunasomesha chuoni, hiyo tunaijua hiyo. Nini? Kwa sababu wanasomeshwa maulidi ni ushia.
Kwa hiyo maulidi yakianza yanaanza na kasida ya Shia, na yakimalizika yanamalizika na nini? Na kasida ya Shia. Sasa hebu kabla ya hapo tuwatazame Shia. Shia wanasemaje? Shia wanasema hivi, anasema shekhe wa Kishia anaitwa Ni'matullahi Aljazairi, anasema inna la najtami'u ma'ahum, hakika sisi hatui kitu kimoja pamoja na masuni. Ala ilahi, kwa Mungu sisi na masuni sio kitu kimoja. Wala ala nabiyin, wala kwa nabii, wala ala imamin, wala kwa imamu. Sisi na masuni bwana hatuwafikiani kwa Mungu, wala hatuwafikiani kwa mtume wala kwa imamu. Kwa nini? Wanasema wadhalika annahum yaquluna, ni kwa sababu masuni wanasema inna rabbahum, hakika mola wa masuni, huwa alladhi kana Muhammadu nabiyuhu wa khalifatuhu min ba'dihi Abu Bakari. Masuni wanasema mola wetu sisi ni Allah, mola ambaye mtume wake ni Muhammadi, Muhammadi khalifa wake ni nani? Abu Bakari. Sasa mashia wanasema wa nahnu la naqulu bihadha rabbi wala bidhalika nabii, sisi masuni hatusemi hivyo, hatusemi kwamba huyo ni Mungu wetu wala huyo ni mtume wetu, bal naqulu, bali sisi Shia twasema inna rabba alladhi khalifatu nabiyuhu Abu Bakari, inna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakari, hakika khalifa ambaye nabii yule khalifa, hakika Mola ambaye kwamba khalifa wa nabii wake ni Abu Bakari. Shia wanasema laisa rabbuna, huyo sio Mungu wetu, wala dhalika nabiyu nabiyuna, wala huyo mtume si mtume wetu.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwema jamani. Shehe, mimi nimekuja kuzungumza roho hili nilikuwa na wajua Mungu katika jambo hili. Haya ukiambia.
Kwa hiyo Shia wanasema kwamba yule Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mtume wa nabii wake ni Abu Bakari, wanasema huyo sio Mungu wetu wala huyo mtume si mtume wetu. Tuko pamoja? Naam, tunaendelea. Sasa turudi katika vitabu. Kuamrisha maulidi ni sehemu katika kukatazana maulidi ni katika sehemu ya kuamrishana mema. Kwa hiyo akatae atakayekataa, lazima watu wataambiana yaliyokuwa ya sawa. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf. Tumeelewana? Nyinyi mmekuwa ni umma bora kwa sababu mnakatazana mabaya na mnaamrishana mema. Kuna watu tangu zama za mtume walikuwa wanavaa nguo za uchi, na mpaka sasa watu wanavaa nguo za uchi na wanaambiwa. Kwa hiyo mambo ya kuzungumza ni mengi. Sasa turudi katika mada yetu. Tukirudi katika kitabu ambacho kiliandikwa na Sheikh Muhammad Bakari ambaye ni mudiri wa Tamta, alikuwa ni mudiri wa Tamta, aliandika kitabu akakiita As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, maana yake radi yenye kuunguza katika kundi lililotoka katika twaa. Mwanzo wa kitabu kile Sheikh Muhammad Bakari ambaye ni mudiri, alikuwa ni mudiri wa Shamsia, anasema baada ya kuweka kauli ya mwanachuoni Abu Bakari Aljazairi, anasema qultu, ninasema, yani Sheikh Muhammad Bakari wa Tamta anasema katika kitabu chake qultu, nasema. Anasema nini? Naam, ndiyo.
Inna ijtimaa nnasi, hakika kukusanyika watu. Tuwe pamoja hapa. Anayesema maneno haya ni mudiri au ni shekhe aliyekuwa mudiri wa Shamsia miaka ya nyuma, sasa hivi kashafariki, Allah mghufirie. Ameandika katika kitabu chake, anasema naam, ndiyo, inna ijtimaa nnasi, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati almaulidi nabawi, juu ya kusikiza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathu, ni jambo limezushwa. Tuko pamoja? Anasema ni jambo limezushwa. Maana watu kwenye maulidi wanaimba maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, funueni makata. Sasa mmetuambia tufunue vitabu. Sasa kabla ya kumwangalia Ibn Taymiyyah, tunamwangalia kwanza shekhe wenu asemaje. Si mnataka tufunue vitabu? Sasa tumefunua vitabu. Sasa kabla ya kwenda kwa Ibn Taymiyyah kwanza tunaangalia Sheikh Muhammad Bakari kasemaje. Tanga hii watu wanamfahamu. Ukisema Sheikh Muhammad Bakari watu wanamfahamu. Anasema ndani ya kitabu chake, naam, inna ijtimaa nnasi, hakika kukusanyika watu, ala samai qissati almaulidi nabawi, juu ya kusikiza kisa cha maulidi ya Mtume, amrun mustahdathu, ni jambo limezushwa. Kwa nini? Asema lam yakun fi asri nubuwa, halikuwepo katika zama za utume, bal ma dhahara illa fil qarni sabi'i alhijri, bali jambo hili la maulidi halijadhihiri isipokuwa katika karne ya 7 hijiria. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba hakuna shekhe yoyote wa maulidi atakayepinga kwamba maulidi yalizushwa na Shia. Wote wanakubali. Yalizushwa wakati gani? Miaka 700 baada ya kufa Mtume. Nani aliyazusha? Shia ndiye aliyezusha maulidi. Jamani, tuko pamoja? Hizi mada zinawauma watu sana, zinawauma watu. Mimi nyumbani kule nilifanya mada kama hii ya maulidi, watu wakasema huyu tutakuja kumpiga siku moja, wewe subiri tu, tutakuja tumtandike huyu, tumvunje kiuno. Lakini wapi? Allah subhanahu wa ta'ala sema inna wa kana Allahu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah anasema ni haki kwetu kuwanusuru waumini. Kwa hiyo sisi tunaamini Allah atatunusuru. Mtume alitoka mpaka meno, si jambo la ajabu. Yaani hakuna mada ambazo zinawauma watu, zungumzia khitma, zungumzia maulidi. Allahu akbar. Yaani mtu anakosa ile nguvu tu, lakini inauma sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua pale kuna vitu vingi vinavurugwa. Watu kwenye maulidi wanafichwa fichwa, watu hawajui. Kuna mambo mengi kwenye maulidi yanafanyika, lakini watu hawafahamu. Sheikh akaendelea kusema, akasema anna almunkirina liihtifalati almaulidi. Sheikh Muhammad Bakari anasema wale ambao wanapinga mazazi ya Mtume, kushereheka mazazi ya Mtume, maa qaulihim innaha bid'a, pamoja na kusema kwao kwamba ni bid'a, yudhifuna ilaihi annaha dinu, wanasema kwamba sisi masufi tunasema kwamba maulidi nini? Ni dini. Akasema subhanallah, man ambaahum hadha, nani aliyewapa habari hao masuni kwamba sisi watu wa maulidi tunasema kwamba maulidi ni dini? Umeona hapo? Anaanza kuwakataa. Innana naqulu, hakika sisi twasema, innal maulida nabawi, hakika maulidi ya Mtume, lahu dalilun min ad-dini, yana dalili katika dini, yashhadu lahu biljawazi, dalili ambazo ni ushahidi tosha kwamba maulidi yanafaa.
Wala naqulu innahu dinun, lakini hatusemi kwamba maulidi ni dini au minadini au ni sehemu katika dini au huwa ibadatun mashrua, lakini pia hatusemi kwamba ni ibada iliyowekewa nini sheria. Na huku mwanzo amesemaje? Maulidi yana dalili, lakini hatusemi ni dini wala ni katika dini wala ni ibada iliyowekewa sheria. Sasa jiulize swali, kama sio dini, sio ibada iliyowekewa sheria, si chochote katika dini, haya ukifanya upata nini? Kwa hiyo mnaofanya maulidi sikilizeni huku Sheikh anavyosema, siku ya kiyama kila mmoja atabeba mzigo wake. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja lazima abainishiwe. Sasa ili ujue kwamba maulidi si katika dini, maulidi si katika dini. Wewe kwenye maulidi watu wanaimba taarabu, watu wanaimba baikoko, watu wanazini, kila aina ya uchafu watu wanafanya. Semekana kuna bwana mmoja au inasemekana kuna mzozo kidogo ulitokea tokea hapa katikati, kati ya hizi marakizi mbili, kati ya markazi ya Shamsia na Zaharau. Kuna ugomvi fulani ulitokea tokea hapa katikati. Sasa ilikuwa wanasema asili yake ule ugomvi, kuna mama alifariki. Yule mama alipofariki, waliosimamia mazishi yake walikuwa ni watu wa Zaharau. Yule si mwanamke. Dua ya maiti inasomwaje kwa mwanamke? Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Katika yale makaburi walikuwepo watu wa Shamsia, walikuwepo watu wa Zaharau. Katika kuomba dua watu wa Zaharau wakasemaje? Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Wakati ni mwanamke wanatakiwa waseme Allahumma ighfir laha. Wale watu wa Shamsia wakaondoka pale. Watu wa Shamsia wakaondoka. Simona Zaharau hawana elimu. Yaani mwanamke anaombewa dua ya mwanaume, hata dhamiri za kike na za kiume mnashindwa kutofautisha. Wale Zaharau wakasema si hatujui lugha, watoke mashike 10 kule na mashike 10 huku, kuna msikiti pale mjini, tukutane na mbao na chaki tutie irabu. Zaharau wakaenda na mbao na chaki wakakaa mashike 10, wanawasubiria mashike 10 kutoka Shamsia waje. Hawakuja wale. Kwa nini hawakuja? Waligundua kwamba pale palitumika picha fulani, kwamba wale walitumia neno mayit, yani Allahumma ighfir lahu nani? Mayit, sio mwanamke, mayit. Sasa neno mayit katika lugha ni mudhakkari, sijui naelewa. Kwa hiyo walisema Allahumma ighfir lahu, hii hau inarudi kwa mayiti, sio mwanamke. Kwa hiyo wakaona do, tumeingia cha kike, zikaimbwa kwa sababu hawakuja, wakapewa kipigo. Tahadhari twaitoa, msicheze na Zahara. Tahadhari twaitoa, msicheze na Zahara. Itawadhiri na kesha iwanyowe na vipara. Umeona hapo? Msicheze kabisa na Zaharau, itawaadhiri na itawanyoa na vipara. Alafu watu wakamswalia Mtume. Kimetajwa kipara, watu wakamswalia Mtume, kinaswaliwa kipara pale, haswaliwi Mtume. Na wale walijibu baraka zake shekhe ziendele milele, elimu hapa zitele, wache wapige kelele. Umeona Shamsia wanasema tena wache wapige kelele, elimu ziko hapa.
Na shekhe wake ni yule. Kwenye maulidi zitaimbwa hizo, na zikiimbwa watu wamswalia Mtume. Mbona vyatajwa vitu vingine na sisi twamswalia Mtume? Pana kitu gani hapa? Ndio maana huyu Sheikh Muhammad Bakari akasema kwamba jambo la maulidi hatusemi ni dini, wala hatusemi ni katika dini, wala hatusemi ni ibada iliyowekewa nini sheria. Sasa ikiwa mtu anaimba tahadhari twaitoa, msicheze na Zahara, itawaadhiri kisha iwanywe na vipara, Allahumma salli wa sallimu alayhi, katajwa Mtume? Eti katajwa Mtume?
Hapana.
Tumekuja kumswalia Mtume, katajwa nani hapa?
Hapana.
Kimetaja kipara. Kwa hiyo tukiswalia kipara. Ndio maana tukasema hii si ibada, kwa sababu ibada inakuwa na sheria zake maalum. Kama vile ukiona swala, unakuja katika swala, Allahu Akbar, unafunga mikono, yani ni kitu ambacho kwamba tayari kimepokelewa kama kilivyokuja. Lakini kwenye maulidi kila mmoja atia la kwake. Ndio maana hata juzi Dar es Salaam wakagundua keki ya Mtume ambayo ina nini kilo 100. Halafu anasema tunawakera, tunawakera. Eti anatukera. Hadahu Allah, Allah muongoze yule bwana. Hajui. Zamani sisi tulikuwa tukiambiwa man anfaqa dirhaman fi maulidin nabii fa innahu yub'athu ma'a Abi Bakari, atakayetoa dirhamu katika maulidi ya Mtume anafufuliwa na Abu Bakari. Wanasema hii ni hadithi. Baada ya kupigwa pigwa radi watu wakakimbia, wakaja inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Walipopigwa radi wakakimbia, qul bifadlillahi wa birahmatihi. Huku nako ameminywa, sasa hivi wako hapo wamesimamia hapa. Kwani kuna tatizo gani kitu kikianzishwa na mshia sisi tukakifanya? Maanake sasa dalili hazishikiki, watu hawana dalili za kutetea maulidi, hawana kabisa. Na ndio maana hata hii kasida wakaimba, Ibn Taymiyyah kasema. Mbona hamsemi mtume kasema? Waseme Ibn Taymiyyah kasema. Kwani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndio sheria? Eti Imam Ahmad anasema kila mmoja huchukuliwa kauli yake na hurejeshwa kauli yake, isipokuwa mtume tu basi. Mtume ndiye mtu ambaye kauli yake hairejeshwi. Sheikh Muhammad Bakari akaendelea kusema, innana naqulu, hakika sisi twasema, waqad qulna min qablu, na tulishasema toka zamani, inna lijtimaa, hakika kukusanyika watu, liajli almaulidi nabawi sharifi, kwa ajili ya maulidi ya mtume mtukufu, ma huwa, halikuwa jambo hilo illa amrun adi, isipokuwa ni jambo la mazoea, ni jambo la mila, ni jambo la ada, si ibada. Sio nini? Si ibada. Huyu shekhe anatua mzigo. Siku ya Kiyama atakuja kusema mimi nilisema bwana maulidi si ibada. Sasa wewe unayewaambia watu maulidi ni ibada, uandae majibu kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwadanganya watu, kuwaambia kwamba maulidi ni ibada. Kisha akasema walaisa minal ibadati fi shay'in, wala hayakuwa katika ibada kwa chochote. Fahadha ma na'taqiduhu, hili ndilo ambalo kwamba twaliitakidi kwamba maulidi siyo ibada, maulidi si ibada. Na ili ujue maulidi si ibada, kuna kitu kwenye maulidi kinaitwa samai, au wenyewe wanaita maulidi ya kina mama. Wale kina mama kuna kasida wanasoma inasema Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu jurhi min alhawa laysa yabra laysa yabra wa dakhila alqalbi jamra. Anasema huyu bwana, mbona kabla nimeisahau kasida. Asema ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu, ajabu kwa apendaye vipi alala. Tuko pamoja? Hili shairi laibwa kwenye maulidi. Ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu kullu naumin ala almuhibbi haramu jurhu qalbi min alhawa laysa yabra laysa yabra wa dakhila alqalbi jamra. Watu Allahumma salli wa sallim alayhi. Anasema mshairi, ajaban lilmuhibbi kaifa yanamu, ajabu ni kwa apendaye vipi alale. Kullu naumin, kila usingizi, ala almuhibbi haramu, kwa apendaye ni haramu. Tumeelewana? Juruhu qalbi min alhawa laysa yabra, jeraha la moyo wangu haliwezi kupona. Walaisa yabra wa dakhila alqalbi jamra, litaponaje wakati ndani ya moyo ndio kuna kaa la moto? Mapenzi hayo twamswalia Mtume. Tuko pamoja? Hii ni ibada kweli? Kuna ibada ya kutaja mapenzi? Usishangae watu wakiingia msikitini wakafoka kwa sababu yanauma. Unaona? Yanauma. Wallahi yanauma. Kwa sababu haiwezekani maskini watu kina mama wamekusanyika wanaimba, wanajua tumekuja kumswalia Mtume kabisa, lakini maskini kumbe watu wanataja vitu ambavyo havipo, havihusiani na maulidi kabisa. Kuna kipindi walimuimbaga Sheikh Salim Barahiani, rudi ukasome tena Riyadhi au Madina, tena ukasome sana, wewe bado upo nyuma. Allahumma salli wa sallim alayhi. Katajwa nani? Barahiani. Watu wamswalia mudiri Markas, mwambie arudi ukasome tena Riyadh au Madina. Kipindi hicho kawapiga radi, maulidi hayapo, lakini watu wamekaa kwenye maulidi, lete mpunga, lete mpunga. Oni ni hilo tu, hakuna lingine, lete mpunga bwana. Au wewe jaribu siku moja fanya maulidi bila kupika mpunga, kama watu watakuja. Au pika dona, haji mtu. Watu wanafuata mpunga tu, watu wakishapika. Na ndio maana ule mpunga hauliwi mpaka mwisho wa sherehe, maana mkila mwanzo mtaondoka. Subhanallah. Jamani, kwenye maulidi kuna vituko. Watu wamemkimbilia Ibn Taymiyyah, wamemshika kama vile Ibn Taymiyyah ndio dalili. Sisi tunataka Qur'ani na Sunna kwanza. Msituambie kwanza Ibn Taymiyyah, tupeni kwanza dalili za Qur'ani na Sunna, kwa maana huko hakuna. Hakuna. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Furaha gani hapo? Masufi, mwanachuoni mkubwa wa tafsiri ya Qur'ani, wanayemtegemea sana tafsiru Al-Jalalaini. Lakini katika tafsiri ya Al-Jalalaini anasema qul bifadlillahi, fadhila za Allah hapa ni Qur'ani, ni Uislamu, wa birahmatihi, rehma ya hapa ni Uislamu, sio mtume. Fabidhalika falyafrahu, tumeambiwa tufurahi, tumeletewa Uislamu Tumeletewa na Qur'ani, lakini hatujaambiwa tukusanyike tusherehekee siku aliozaliwa Mtume. Kwani tuulize, siku aliyozaliwa Mtume alifanya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila an saumi yaumi lithnain, aliulizwa kuhusiana na funga Jumatatu, akasema dhaka yaumun ulitu fihi, hiyo ni siku niliyozaliwa, ndio maana mimi Muhammad nafunga. Imamu Al-Barbahari anasema katika kitabu Sharh Sunna, anasema anna an-nasa lam yabtadi'u bid'a hatta taraku min as-sunna, watu hawakuzusha bid'a ila waliacha sunna. Ukiona watu wanafanya jambo la uzushi, ujue kuna sunna ya Mtume pale imeachwa. Watu wameacha kufunga Jumatatu, wamekimbilia mpunga. Kile kiingia Rabiul Awwal, watu wakusanyishwa pesa, wanakusanyika pale, wanafanya mambo yao, wanasema tunamswalia Mtume, lakini kumbe hawamswalii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Sheikh anasema wa nahnu naqulu, Sheikh Muhammad Bakari anaendelea kuzungumza, na sisi twasema fi mahfalin wa majma'in wa munasaba, katika kila mahfali, kila mkusanyiko tunasema nini? Inna lijtimaa bihadhihi alkayfiyya, watu kukusanyika kwa mkusanyiko huu, kwa muundo huu wa maulidi, amrun adiyu, ni jambo la ada, ni jambo tu la mila. Laisa alibadata fi shay'in, si ibada kwa chochote, si ibada kwa chochote. Fahal yabqa ba'da hadha inkaru limunkirin, hivi baada ya maelezo haya tuliyoyatoa, Sheikh anauliza, baada ya maelezo haya tuliyoyatoa, je, kuna kupinga kwa mwenye kupinga? Sisi tumesema maulidi si ibada. Kisha Sheikh akasema lakinna almusibata alkubra fi adami alfahmi, msiba mkubwa ni kuto kufahamu kwamba maulidi si ibada. Huu ndio msiba mkubwa. Sheikh anasema msiba mkubwa ni kuto kufahamu kwamba maulidi sio nini? Sio ibada. Watu hawafahamu. Kuna shekhe alikwenda huko, alikuwa ni shekhe mtu mzito, kama mnavyojua masufi wanavyowaheshimu mashekhe zao. Kwanza ikaimba kasida sema saadana fi dunya wa fawzana wa fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimata Zahra. Hii kasida inaimba kwenye maulidi. Inasemaje? Wanasema saadana wa fauzana, kufaulu kwetu fi dunya wal ukhra, duniani na akhera, bi Khadija al-Kubra wa Fatima az-Zahra, ni kwa sababu ya Bi Khadija na Bi Fatima. Hawa watu wawili ndio sababu ya kufaulu kwetu duniani na akhera, sio Qur'ani wala Sunna. Kasida hizi zinaimba kwenye maulidi, watu wanaimbisha, watu hawajui. Acha wewe, wewe unasemaje? Wewe umezaliwa juzi tu, eti maulidi maulidi bida. Wewe mwenyewe bida hapo ulipo. Hapana. Tuzungumze kwa dalili. Kwenye mtandao nilituma klipu moja hivi nikiwa naelezea masala ya bida, nini maana ya bida. Mtu mmoja akaandika, kwanza wewe mwenyewe ni bida, halafu unatumia simu. Mtume alitumia simu? Nikasema huyu mjinga hata simjibu. Maana utachukua muda mrefu kumuelewesha. Utachukua muda mrefu sana. Watu hawaelewi kabisa na hawataki kufahamu. Yaani wapo radhi waburuzwe vile vile. Sasa kuna shekhe alikwenda Lamu, kufika kule Lamu akapokelewa. Alipopokelewa akaimbiwa kasida kwa sababu ni shekhe. Ahlan wa sahlan bil habibi amjadil amjadi qad jaana bi ziyarati wa tawadudi qad jaana bil bishri min Mombasati Mombasati Ani Sa'id ibn Ahmad ibn Muhammad. Watu wanamsalia Mtume sallallahu. Tuko pamoja? Anasema ule mshairi, ahlan wa sahlan bil habibi al amjad, karibu ewe mgeni wetu mtukufu. Qad jaana biziyarati wa tawaddudi, mgeni aliyetuzuru kwa mapenzi na kutuzuru. Qad jaana bilbishri min Mombasa, mgeni aliyetujia kutoka Mombasa. Ani, nakusudia aliyetuzuru Sheikh Saidi ibni Ahmad ibni Muhammad. Ni Sheikh Saidi ibni Ahmad mtoto wa nani? Wa Muhammad. Watu wakamswalia Mtume. Akili za watu wakajua ni Mtume Muhammad huyu, lakini kumbe ni Muhammad wa Mombasa. Kwa pamoja? Maskini watu hawajui. Watu wakisikia Muhammad tu, Allahumma salli alayhi. Wewe unajua Muhammad ni wengi sana. Wajua kakusudia Muhammad gani hapo? Ah bwana, wacha wewe, wacha wewe. Dini inakwenda kwa hoja. Lete hoja. Na Muislamu hatakiwi kuwa king'ang'anizi, bali anaposikia alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah anasema wanafuata kauli na wanafuata yale mazuri. Wakiambiwa mazuri wanafuata. Hao ndio Waislamu waumini wa kweli. Wewe unaambiwa maulidi ni bid'a, unakasirika. Ukasirika nini? Kama hutaki kukasirika, acha maulidi. Mbona utafurahia? Yaani kuwa mtu wa sunna ni raha sana, usidanganye mtu. Kuwa mtu wa sunna ni raha sana, maana hakuna hoja anayokuja nayo mtu wa bid'a ile ina majibu. Watu wa bid'a hawana hoja wanayokuja nayo, ila tuna majibu kwenye mifuko yapo tumeandaa. Ndio maana mpaka sasa hivi wamekuwa ni waoga masufi, wamebakia tu wanaendeleza. Na hata ukiangalia kwenye maulidi sasa hivi ni wazee wazee tu ndio wanamalizikia malizikia. Wale Bani Israila waliambiwa kuna nchi nendeni, ile nchi nendeni tu. Wakasema ile nchi kuna watu wana nguvu sana. Bani Israila wakamwambia Musa, wewe Musa, nenda na Mola wako mkapigane na wale watu, mkishinda si tutakuja kukaa. Mwenyezi Mungu akasema sasa hawa adhabu yao watakaa miaka 40 hawana sehemu ya kutulizana. Hawa miaka 40 watakuwa wanahangaika katika ardhi. Baadhi ya ulama wanasema katika hikma zake, ili wale wazee wazee wote wafe, halafu wazaliwe vijana ambao wataenda kukaa katika ile nchi. Kwa nini wazee wabishi? Wewe unaniambiaje wewe? Wewe dhakari yako nimechezea chezea sana, nimekunawisha wewe. Eti leo naambia bida bida bida. Hapana. Sisi tuzungumza kwa kinywa kipana, maulidi ni bida. Sasa kwenye maulidi, kwa sababu Sheikh Muhammad Bakari ashatuambia lakinna almusibata alkubra, lakini msiba mkubwa fi adami alfahmi, ni kutokufahamu kwamba maulidi ni nini? Ni ibada. Sheikh Muhammad Bakari anasema msiba mkubwa ni kwamba watu hawajui kwamba maulidi sio ibada. Huu ndio msiba mkubwa. Angalia kwenye maulidi kuna shairi. Shairi hili la Sifu Pombe ambalo lipo ndani ya maulidi, na wakianza kuimba wameweka kama vile kijibwegesha pale, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah, wa ni'mal wali waliha. Hiki ni kijimukadima tu kimeondolewa ili kiwadanganye watu, ila kuna kitu kinakuja. Anasemaje? Safat li humma ya khalli Allah wa usqitu min safiha wa aqbal wa thanna yumli alayya alladhi Allahu la ilaha illa Allah wa man dha sharibaha mithli. Anasema huyu mshairi, swafat li humayya khali, kantengenezea pombe shemeji yangu. Wa usqitu min safiha, na nikanyweshwa ile pombe kutokana na utengenezaji wake. Wa man dha sharibaha mithli, mlevi anauliza nani aliyekunywa pombe hiyo mfano wangu? Ana, mimi, qabla alqabli, kabla ya watu wote, mimi ndio wa kwanza kunywa pombe hiyo. Tumswalia nani? Tumswalia Mtume. Imetajwa nini? Pombe. Kama kuna shehe akatae, kama kuna mtu wa ngoma huko, hii kasida yaimbwa na mimi ushahidi ninao, sio yani audio zile nini tunazo kwenye maulidi na hata kwenye vitabu wanaandika, kwa sababu wanabuda zao huwa wanaandikaga zile shairi. Halafu ule huyo bwana baada ya kulewa akasema, wa idha falati shumusul kulli ana shamsuha dhahiha, asema majua yote yakizimika basi mimi ndiye nitakayeangaza dunia. Ana lisamai baniha, mimi ndiye nilijenga hizi mbingu. Tumeelewana? Asema wanara aljahima utfiha, na moto wa jahannam na uzima. Nani huyu? Mlevi. Hii kasida yaimbwa kwenye maulidi. Mlevi anasema moto wa jahannam na uzima mimi. Ndio maana Mtume akasema kullu muskirin haram. Ndio maana hata mlevi akiwekewa viboko, akinywa na chapwa, kwa sababu hana adabu. Lakini mlevi leo mashairi yake yanaimbwa kwenye maulidi na watu tukamswalia Mtume. Subhanallah. Yani yapo mengi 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 mengi. Lakini Shekhe Muhammad Bakari akaendelea kusema, fa idha qala alqailu, akisema msemaji, hadhihi ibadatun mashru'atun bikayfiyatiha, haya maulidi ni ibada iliyowekewa sheria kwa muonekano wake. Naqulu lahu, tutasema kumwambia. Sheikh Muhammad Bakari mudiri wa Shamsia anasema naqulu lahu, yoyote atakayesema maulidi ni ibada tutasema kumwambia, aina dalili, iko wapi dalili? Iko wapi dalili? Na kule mwanzo anatuambiaje? Maulidi yana dalili kwenye dini, ila hatusemi nini ni dini. Na huku anasemaje? Yoyote atakayesema maulidi ni dini tunamwambiaje atupe nini? Dalili. Kwa maana dalili haipo. Hebu subiri tusome Barzanji kidogo, alafu tuangalie, je, jamani kweli tumsifu mtume sisi au watu wanakata viuno tu kwenye maulidi? Jamani, hii mada inatisha. Watu wa bid'a hakuna kitu wanachokichukia kama. Anasema yule mtu wa Barzanji yule anakuja anaimba Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mbona muitiki? Asema wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad sallallahu ibnu Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu saniya sallallahu alayhi Ibni Hashim wasmuhu Amr ibn Abd Manaf yani ukisoma hii lazima ulegeze mdomo kidogo. Maulidi na kazi. Kwa hiyo anasema wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad Ibnu Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu saniya sallallahu alayhi. Ibn Hashim wasmuhu Amr ibn Abd Manaf wasmuhu al-Mughira alladhi yu'tamana iltiqa'u al-ulya. Allahumma salli wa Ibn Qusay wasmuhu Mujammi'un summiyan biqusay litaqasihi fi biladi qudati al-qasiyya ila an a'adahu Allah ta'ala ila al-haram al-muhtaram fahamahima. Allahumma. Ibn Kilabi wasmuhu Hakim ibn Murrat ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr wasmuhu Quraish wa ilayhi tunsabu al-butun al-qurashiyya wama fawqahu kinaniyun kama janaha ilayhi al-kathir wartadahu. Allahumma. Anasema wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad. Nasema yeye ni Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wasmuhu pana hau hapa, hii hau inarudi kwa Abdul Muttalib. Wasmuhu, na jina lake huyu Abdul Muttalib anaitwa nani? Shaibatul Hamdi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tunamswalia nani? Abdul Muttalib ambaye alikufa kafiri. Kwa nini aliitwa Shaibatul Hamdi? Asema ulida wa fi rasihi shaiba, alizaliwa katika kichwa chake kulikuwa kuna unywele mmoja mweupe, ndo akaitwa Shaiba. Halafu anasema Ibni Qusayyi wasmuhu Mujammi'un summiyan biqusayyi litakasihi fi biladi Qudha. Ameitwa Qusayyi kwa nini? Litakasihi fi biladi, kwa kuwa kwake mbali na miji ya Qudha. Tunamswalia nani? Mtume. Imetajwa nini? Miji. Tuko pamoja hapo? Akasema Ibnu Kilabi, kuna Ibnu Kilabi wasmuhu Hakimu, jina lake anaitwa Hakimu ibn Murrat ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri, wasmuhu Quraishun wa ilayhi tunsabu albutunu alqurashiyya. Kupitia huyu Quraishi ndiyo zile koo zote zinanasibishwa kwake. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hakutajwa mtume. Mbona tuwaswalia makafiri? Eh? Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haipaswi kwa mtume na watu walioamini kuwatakia msamaha washirikina. Wewe unamswalia kabisa Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa sababu anasema dhamiri yaudu ila aqrabi almadhkuri. Ukisema Ali rahimahullahu, rahimahu, hii ha inarudi kwake, Allah amrehemu huyu alitaja karibu hapa. Kwa hiyo ukisema Ali sallallahu alayhi, ha inarudi kwake, Allah mswalie huyu Ali. Tukitaja ng'ombe Bakara sallallahu alayhi, ha inarudi kwenye Bakara. Haya, anakuja tena msomaji wa Barzanji anasema wanataqat bihi kullu dabbatin liquraishin bifisahil alsunil arabiyya sallallahu alayhi wa kharratil sirratu wal asnamu ala alwujuhi wal afwahi watabasharat wuhushu almashariqi wal magharibi wa dawabuha albahariya. Allahumma salli wa sallim. Anasema huyu mshairi wanatwakati bihamlihi, na walitamka kwa ile mimba ya mtume, kullu dabatin, kila mnyama alitamka, bifisahin al. Kwanza ikumbukwe hiki ni kitabu cha Barzanji, asije akasema mtu tunazusha hapa. Bifisahi al-alsun al-arabia, hawa wanyama walitamka kwa lugha fasaha kabisa ya Kiarabu. Wa kharratil asirratu wal asnamu, Na yakaporomoka majitanda na masanamu ala lujuhi wal afwahi, kinyusunyusu na kimidomo. Watabasharati uhushu lmashariqi wal magharibi, na wakapeana bishara, wakapeana habari. Uhushu lmashariqi wal magharibi, wanyama wa mashariki na magharibi, wadawabu halbaharia, na wanyama wa baharini. Wote wakapeana habari kwamba bwana, mimba ya mtume imeingia. Yani paka akampelekea habari panya, panya atakaa? Si habari, si wanapeana habari. Mtunzi wa Barzanji anasema wanyama walisambana kupeana habari. Simba akawapelekea habari kina swala, bwana, mnajua mimba ya mtume imeingia. Uongo, uongo. Nyingine anasema wahtasatil awalimu minasururi kaasahumaya, ulimwengu au wanadamu siku ile walikunywa pombe kali kwa sababu ya kuingia mimba ya nani? Ya mtume. Uongo. Na tunasema tumekuja kumsifu nani? Mtume. Tunatajiwa wanyama. Wanyama wanatuhusu nini sisi? Huyo mtunzi wa Barzanji tena sasa anaandika humo ndani, hana rejea, anaokota okota tu, anaweka humo, anaandika andika. Subhanallah. Na mtume anatuambiaje? Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi lilfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Kuna kipindi Answari tuliimbwa, Answari wale pale kazi yao makelele, shahada zao milele ni kutingisha vidole, Answari kwa mchele, kanzu zao za upele. Watu wanamswalia mtume. Umeona? Watu tupo kwenye maulidi tunamswalia mtume, vyatajwa vitu vingine na sisi twaswalia vitu vingine. Hii mada ni ndefu, nitafupisha tu. Kuna kitabu hiki na kingine. Katika maulidi kuna kasida ambayo inaimbwa sana, zipo nyingi, ila nitanukuu tu, nitaishia hii kasida ya mwisho. Kuna bwana mmoja alimpenda mwanamke, lakini mwanamke yule akawa anaringaringa sana. Jamaa atafanyaje? Kampenda binti na binti anaringa. Akaimba kasida, aina ashabul maani wan nufusul uluwiya. Kasida hiyo akaweka kijimkadima, ila kuna cheche anataka kuitema. Asema ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, fa idha ma qila man dha qul huwa sabul muwalla, fa idha ma qila man dha qul huwa sabul muwalla, akhadhathu ar-rahu hatta lam tubaqi fihi fadla, rahu unsi wa rahu qudusi. Anasema huyu bwana, ana mashghulun bi Laila, mimi bwana nashughulishwa mno na demu anaitwa Laila. An jamii lkauni jumla, ulimwengu wote hakuna demu ninayempenda kama huyu Laila. Faidha maqila madha, ukiulizwa kwa nini wanawake wamejaa, mbona unampenda Laila tu?
Waambie qul, waambie huwa sabbul muwalla, mapenzi yake yamempata mno. Kwa hiyo pale hawezi kusema kitu.